Ĩno nĩ ceceni ya Jambo TV.
Maji safi yanayokata kiu, kusafisha viungo vya mwili, maji ya kunywa yaliyo na madini kama calcium, magnesium, potassium, kuongeza nguvu, kufanya ngozi iwe laini, kusafisha tumbo na kukupa lishe bora. Haya yote unayapata unapokunywa maji ya Mukeo Springs, kampuni iliyomakinika kwa kuuza maji safi ya kunywa na yanayoboresha kiwango cha afya mwilini. Maji haya waweza kuyanunua kwenye duka lililo karibu nawe kwa bei nafuu, kwa vipimo vya kuanzia chupa hadi mtungi wa lita 20. Mukeo Springs, your choice of clean and safe drinking water.
Ĩno nĩ ceceni ya Jambo TV.
Nimekusalimia sana mtazamaji wangu mahali popote ulipo wa masaa hii, hujambo? Wewe umeokoka, Bwana asifiwe. Wewe haujaokoka, nipe mkono tugotane gota gotea wadhi. Waislamu wote mahali popote mlipo, assalamu alaikum. Marasta, sister and brother, ja wangwan, watoto wote saseni, maboni watoto, mko poa eh? Na mimi niko poa, naitwa Mutara Mujaiboro kutoka Mukeu Clinic. Lakini wakati hii na siku hii ya leo siuko hapa kwa ajili ya kipindi ya Mukeu Clinic, hapana. Hiyo ni baadaye. Saa hii niko hapa kwa ajili ya maji ya Mukeu Spring ambayo inaitwa Zawadika na Jambo TV. Sasa ndiyo maana niko hapa saa hii na nimekuja ili tuendelee na siku ya leo. Kama vile unaona vile tu unajionea, unaona mbele yangu kuna vitu inakaa kama maua senye zimewekwa baka balloon. Yes, unajua kwa nini hizi vitu imekuja kama we ni mara yako ya kwanza? Hii vitu nimepewa na hii maji ya Mukeu Spring Water, na si hii tu yenye unaona, mpaka hii yenye unaona hapa kwa hii TV. Sila senye unaonyeshwa kwa store. Zimeletwa na hii kampuni ya maji ya Mukeu Spring Water. Na hii vitu, hii kampuni kumbuka, imekuletea maji kwa duka, maji ya kila kiwango. Kuna ya robo, kuna ya nusu, kuna ya lita 1, kwenda hivyo mpaka lita 20, na iko kwa kila duka. Na kama wewe ni mwenye duka na unaniona, either wewe uko na supermarket na pengine wateja wako wanahitaji hii maji na hujui utaitoa wapi, asiliana na hawa wenye hii namba yenye unaona hapa imewekwa kwa hii screen. Ukiwasiliana na wao watakuletea hii maji mahali popote ulipo. Na hii maji ndiyo huwa inadhamini vipindi vingi, mpaka hiyo kipindi yenye imeisha hapo nyuma yangu ndiyo imedhamini hii maji. Hiyo kipindi yenye imeondoka imedhaminiwa na hii maji. Kwa hivyo hao ni watu wa nguvu. Ila kipindi ingine huwa nakuletea hapa inaitwa Jamvi la Jamii. Huwaga inadhaminiwa na hii maji. Na hii kampuni siku ya leo wamenipea pesa za watu wanane, kila mtu 20,000, 20,000, 20,000, watu wanne nimepewa 80K, 80,000 ya watu wanne, kila mtu 20,000, 20,000, 20,000. Tofauti na pesa ama kando na pesa, kuna hizi bidhaa zenye unaona hapa na ninahisi ni zile ndogo tu. Hii ni sample, zingine siko kwa store kama vile unaona unaonyeshwa. Siko kwa store. Ukiangalia hapa niko na baiskeli ya wanawake, na ukiangalia hii baiskeli iko baka na gia 1 mpaka gia 5. Na ile baiskeli dem, hebu iangalia tu baka miguu yake, kwa sababu najua unaiona baka miguu. Angalia tu miguu. Pande hii ingine niko na pikipiki, na ni ile pikipiki kubwa, ile aina ya TVS ya gia 5. Hakuna mtu mwenye anajua mambo ya pikipiki ajui hii ni mnyama. Kwa mlima inapandaga kama upepo, ikiwa baka imebeba mzigo kiasi gani hii. Wale ambao wanajua mambo ya pikipiki mnajua. Na hii nikikupea nikukuja tu na kugurumisha. Hii hautapiga mateke vile naonaga watu wengine sijui, na naonaga huyu cameraman wangu ako na pikipiki yake, naonaga naifanyaga hivi.
Ili igurume. Unagonga hivi. Unagonga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mpaka mara ya 10 ili igurume. Hii haika, hakuna hivyo. Hii ni kukuja unapiga start namna hii. Unagurumisha. Unasikia? Unasikia? Yes, hiyo ni honi yake. Hii hakuna hata ile ya kupiga miguu. Sijui naulizaga huyu cameraman kwa nini yake anapiga miguu ananichekelea. Na ningependa mtu mmoja aniandikie message ya angalau aniambie kwa nini pikipiki inapigagwa mateke ili igurume. Sababu kama hii haipigwi mateke. Na ninajua hata wewe mtazamaji wangu umeiona pikipiki zingine driver akikalia anafanya r. Hii hakuna hiyo kupiga mateke. Hii ni kugurumisha moja kwa moja. Unagurumisha moja kwa moja. Hii ni kugurumisha moja kwa moja, mambo inakuwa sawa. Hii ni kugurumisha tu moja kwa moja, mambo inakuwa kwani inanisida ama ni nini? Unaona? Unaona mtazamaji wangu, hii hakuna kupiga mateke. Yes. Ili igurume, hii ni moja kwa moja na unapewa bure na hii kampuni. Angalia hapa, niko na gari aina ya lori, gari kubwa ya watoto. Watoto wanakuwa wawili hapa. Kuna driver anaingilia hapa kwa hii mlango, driver anaingilia kwa hiyo mlango hapo, naye conductor anaingilia kwa hii mlango ingine. Na hii inaguruma kabisa. Hii ni gari ya kawaida. Hebu angalia hapa mtoto. Hebu sikia. Sikia. Unasikia? Na iko baka na steering, na iko baka na muziki. Sikia muziki. Sikia muziki. Ehe. Unabadilisha. Watoto hoye. Watoto. Ukikosa kubeba hii, ninashindwa ni gani ingine utabeba. Hebu sikia baka honi yake na ni ya lori. Sikia. Sikia. Hii nataka watoto wote ambaye wananiona wabebewe hii gari. Maana hawa watoto pia na wao wanakunywa hii maji. Watoto najua mnakunywa pia na nyinyi hii maji. Ndio maana hii kampuni ikasema hii vitu hakuna ya mtoto wala ya mtu mzima. Maana watu wote wanakunywa maji. Na tuko baka na gari dogo za watoto wadogo, hizi zenye unaona unaonyeshwa hapa kwa hii screen. Tuko nazo. Angalia hapa niko na baiskeli nyingine mzuri sana ya vijana. Yes, wale vijana dijitali. Hii ni ya wale vijana dijitali. Yes, na iko baka na gia nambari 1 mpaka nambari 5. Na ukiangalia hapa iko na chupa ya kuweka maji ya mkeu wakati unaenda. Na hii baiskeli na ile ingine ya mademu na kwambiaga hivi. Wakati unaendesha ili hata na wewe ujione wewe ni mtu mkubwa, watu wasikuchukulia hivyo hivyo tu. Wasikuchukulia kama wewe ni kitu nyepesi. Sukua simu yako, weka earphone, alafu ufungulie Jambo FM yenye unaonaga unawekewa hapo chini kwa TV. Uweke Jambo FM, wewe uende ukisikia. Uende na ile spidi unataka sababu iko na gia na ikuchosi. Ukienda kufanya kazi yako, ukienda mazoezi, ukienda shule, ukienda mahali popote, wewe weka earphone. Na kenye nataka ufanye ili upokee hizo pesa, hii nimesema ya watu 8, na upokee hizi vitu zote, mpaka hii gari ya watoto, mpaka ya watoto wadogo, mpaka kama vile unaonyeshwa kwa hii screen unaona hapa. Unafanya hivi. Unaingia kwa simu yako. Unaingia kwa simu yako, unaweka paybill. Hii yenye unaona umewekewa hapo. Ukiangalia hapo kuna paybill imesimama hapo na kuna hii inakuja ikiondoka. Kuna hiyo imewekewa hapo, imekaa hapo, imesimama.
Na kuna yenye inakuja ikiondoka. Sasa hiyo paybill ndio utaweka, uweke 40 67 921, account uweke jina yako, amount uweke shilingi 100. Ukifanya hivyo utakuwa umezawadika na Jambo TV. Yes, mambo inakuwa safi. Hebu niambie, nani mwingine anaweza kukupea baisikeli kama hii na 100? Na unajua hii baisikeli ni pesa ngapi? Enda na shilingi 20,000 kwa duka uone kama utaipata. Si mnajua? Enda na 20,000. Wacha hivyo. Enda na ile ya mademu na 25,000 uone kama utaipata. Unajua ile inauzwa pesa kidogo sana, sio kama ile inauzwa 25,000. Na ile ni ya pesa nyingi kuliko hiyo. Na mimi nakupatia bure. Hii pikipiki ni ya pesa ngapi? Yeah. Na unafanywa hivi kurudishiwa mkono na hii kampuni kwa sababu ya kunywa maji peke yake, si ati kwa ajili ya kitu ingine, kwa ajili ya kunywa hii maji ya Mukeo Spring. Yes. Na mna mambo inakuwa sawa. Ebu niambie hii gari ya watoto, hata wacha niigurumise tena watoto wasikie. Wasifikirie nimeleta bonoko hapa. Hapa sijaleta bonoko. Na ndio hizi unaona zinaonyeshwa hapa nyuma kwa hii screen. Angalia hapa mtoto, angalia hapa msasi. Unasikia? Hebu sikia baka honi, sikia honi kama sio ya lori. Unasikia? Alafu unaweka kamuziki. Unasikia vile inaguruma vizuri? Unasikia? Alafu unaweka kamuziki. Wewe watoto hoye, wewe sasa, hebu imagine mtoto mamako wako hapo, uko hapo na sister yako, uko hapo na brother yako, na anaweza kukununulia hii na shilingi 100, shilingi 100 tu. Mwambie aweke hii paybill. Mwambie hutaki mambo ingine, hata hutaki hizo tamu. Mwambie asikupeleke huko mahali pengine. Mwambie hii ndio unataka hii. Sababu sio moja, ni nyingi vile unaona hapa. Yes. Mwambie aweke paybill, aweke 40 67 921. Amount uweke shilingi 100. Account uweke jina yako, amount uweke shilingi 100. Ufanye hivyo mara mingi mingi. Unaona hii paybill inakuja ikiondoka. Hii yenye unaona hapa chini inakuja ikiondoka. Ndio hiyo unaona imesimama hapo kwa TV yako. Si kwa hiyo TV yako unaona kuna paybill imesimama. Endelea na kuweka hiyo. Sababu hii ingine unaona inakuja inaondoka. Inakuja inaondoka. Lakini hiyo umewekewa hapo kwa TV imesimama. Weka 40 67 9 to 1. Mtoto ubebe hii gari. Hebu sikia, mimi nitasikiaje nikiona mzazi ukikujia hii gari hapa kwa studio? Ama ukiwa mbali nikikutumia. Hebu sikia watoto. Alafu unaweka hiyo kamuziki anasema oye, oya, oya. Hura, hura. Yeye. Wewe. Watoto. Haki ya Mungu nikipenda unibebe na hii. Alafu ukiona mtu anakusubua kwa barabara unampigia honi. Unapiga kihoni. Usikubali hii gari iende na mwingine mtoto. Mzazi, onyesha mtoto wako wewe ni tajiri. Muonyeshe wewe ni milionea. Aidha hata kama wewe uko na gari ama hauna gari, onyesha mtoto wako ni wewe ni milionea. Zaidi ya mabilionea. Kwani 100? Si uonyeshe mtoto wako upendo. Kwa hii gari zote unafikiria ni sanani? Na ni zaidi ya gari hata sijui ni elfu ngapi imeletwa hapa ni hii kampuni. Hii ni store yenye tumewekewa. Yes. Hii ni store. Usikubali hii gari iende irudi kwa store. Usikubali hii pikipiki irudi kwa store. Hii baiskeli irudi kwa store. Hii ingine irudi kwa store. Hata baiskeli zingine kama vile unaonyeshwa hapa ambaye hatujaleta hapa. Siko kwa display na ndio maana unawekewa hapa na producer hapa kwa TV. Zingine hatujaleta hapa.
Na nitaomba na management watuletee vitu nyingi hapa, maana kujajaa hii yote space haijajaa. Mpaka kule hakujajaa. Nitawaomba watuletee vitu ingine hapa management. Hebu imagine ukiwa na hii pikipiki ukienda kutafuta pesa naye, wewe unasema ate uchumi wa Kenya ni mubaya, na ni kweli ni mubaya, lakini kazi iko, wafanyikazi ndio wachache. Na ukitaka kujua kazi iko na kuitia hii pikipiki na shilingi 100 uende ukatafuta pesa, na wewe unaregarega unasema hakuna kazi, wakati kazi iko. Kwani hii si ndio kazi? Kwani ni gani? Ni lazima uende kwa ofisi uajiriwe. Na Mungu amenituma hapa tukiwa na hii kampuni. Si unaona? Hii haipigwi mateke. Hii haipigwi mateke kama hii vile naonaga wanafanya hivi ili igurume. Na cameraman, kwa sababu nakuulizaga kwa nini yako unapigaga mateke unakataa kuniambia. Wacha nitaandikiwa message na mtazamaji mmoja mwenye ako na pikipiki ama mwenye anajua inapigagwa kwa nini. Lazima kesho nitakwambia ama leo hii. Si hawa watu wako na namba yangu ile ya Mukeu kliniki. Sababu hii sioni mahali inapigwa mateke. Namuulizaga ni design ya kupiga mateke ama ni nini? Ananiambia wewe bosi wacha. Hataki kuniambia kama ni design ama ni nini. Lakini uzuri wa hii hakuna kupiga mateke mtazamaji. Hii ni kukuja, kupiga, kuweka nini na kupiga na kuenda kwenye unaenda. Yeah. Inakuaga kwani inagurumishwa aje hii cameraman wangu? Hii ni kukuja na kupiga. Wewe unasikia hiyo ni mnyama? Unasikia sauti yake tu. Hii ukibeba hata ubebe kilo ngapi kwa mlima hivi inapelekanaga na zile magari makubwa makubwa unasidwa. Kwani hii pikipiki inasida gari kubwa namna hii bio? Ni pikipiki ya aina gani? Ni hii aina ya TVS, maana iko na gia 5. Na wale wanajua mambo ya pikipiki mnajua hivyo. Hii hata ukicheza inakupelekaga kama upepo. Kama umezoea zile pikipiki dogo, chukua hii pikipiki mtazamaji wangu. Yes, na mimi unaniombea Mungu. Maana na mimi natakaga tu uwe tajiri. Mimi natakaga tu ukiwa na kitu kama hii. Najua pesa utaigiza. Yes, unaigiza maana hii unaenda kubeba naye abiria, ama ikusaidia kwenda kazini, ama ikusaidia kufanya kazi ingine. Hii itakusaidia sana. Na sio moja. Si unajionea kwa hii screen? Si wewe mwenyewe unajionea hapa kwa hii TV. Unaona tuko na pikipiki ngapi? Baiskeli unaona tuko na ngapi? Hizi gari za watoto unaona tuko na ngapi? Sababu unajionea hapa. Fanya hivi. Fanya hivi. Unaona hiyo pay bill unaona imesimama hapo? Ama hii iko hapa kwa TV inakuja ikiondoka, inakuja ikiondoka. Ingia kwa simu yako. Weka 40 67 921. Account uweke shilingi, account uweke jina yako, amount uweke shilingi 100. Ubebe hii baiskeli ya madem. Ebu angalia madem. Madem, kwani mnatakaga nini ingine jameni? Mnatakaga nini ingine madem? Wacha nikuje hapa. Muniambie mnatakaga nini ingine. Ebu angalia. Angalia tu hiyo taya yake. Angalia tu. Angalia tu. Si unaona ni mrembo tu kama nyinyi madem. Na hii dem ukiangalia iko na gia nambari 1 mpaka nambari 5. Na hii nakwambiaga hii radio ya Jambo FM unawekeago hapo chini. Hii jambofm.com. Jambofm.com hata saa hii fungulia. Jambofm.com. Yes, fungulia hata saa hii. Uweke, alafu unaweka kwa sikio earphone.
Unaweka earphone kwa sikio, alafu unaenda tu, watu waache kukuona tu wewe ni kitu, waache kukuchezea, wajue hata wewe haujakuja jana. Wewe ni mtu ambaye unajua maisha ni nini. Yes. Waache kukuchezea, waache kukuona ovyo ovyo. Hii unaweka tu earphone, unaenda tu mos mos, ukiwa umeweka gia, unaenda tu mos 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 mos, ukisikia Jambo FM mambo inakuwa safi. Na ni shilingi 100 tu. Kupitia hii namba unaona hapa chini ya runinga yako hii 40 67 921, account uweke jina yako, amount uweke shilingi 100, ama uweke hii yenye unaona imesimama hapa kwa TV yako. Maana hapo kwa TV hapo kando, si unaona hiyo paybill imesimama hapo, ni ndio hii inakuja hapa chini ikiondoka. Maana kwa TV yangu naona inakuja ikiondoka, inakuja ikiondoka. Nikipenda sana wakati huu nikipigia mtu simu nisikia yeye ndiye amebeba hii baiskeli ya wasichana, nisikia mwingine ndiye amebeba hii pikipiki ienda ikamsaidie, nikisikia yeye ndiye amebeba ile gari ya mtoto ienda ikamsaidie. Hebu niingia kwa simu nione ni akina nani wanaendelea kuingia kwa draw. Hebu niingie kwa simu nione ni akina nani ambaye wanaingia kwa draw. Yes, ili nione nikienda break kama kutakuwa na mwenye nitakuja kupigia simu, sababu hizi vitu zote, hii pikipiki, hii baiskeli, ile gari ya watoto na sio ile tu, hizi zote zenye unaonyeshwa hapa kwa hii TV, sile baiskeli na sile baiskeli zingine zote unaona unaonyeshwa kwa hii TV, zote ni zenu. Maana hii kampuni ya Mukeu Spring Water ndiyo imedhamini hii, hata hiyo kipindi ilikuwa hapo nyuma yangu, na ndiyo imedhamini hii, na haja yake ni kukurudishia tu mkono, kukuambia ni asanti kwa sababu ya kunywa hii maji ya Mukeu Spring. Si ati ni mambo mengi, ni kukurudishia tu mkono juu ya kunywa maji ya Mukeu Spring. Weka hii paybill, unaona inakuja ikiondoka, ama hiyo imewekwa hapo kwa hiyo TV. Uweke 40 67 921, account uweke shilingi 100. Account uweke jina yako, amount uweke shilingi 100. Yes, weka hivyo mara mingi mingi, mara mingi mingi. Wacha nisome tuone ni akina nani ambaye wameingia kwenye draw. Wacha tuone ni akina nani hawa, na ni wengi, kusema ukweli ni wengi. Wacha tuone ni akina nani hawa ambaye wameingia kwenye draw, kwa sababu ni wengi kabisa. Yes. Na Mswahili akasema bahati ya mwesio usilalie mlango wasi. Na ni kweli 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 kabisa. Bahati ya mwesio usilalie mlango wasi. Yes. Betty na kuona, Masaria na kuona, Pesi na kuona, Kesia na kuona, Jerry na kuona, Peter na kuona, Wajohi na kuona, Gesoke na kuona. Yes, na kuona Beatrice, na kuona Fatuma, Aisa na kuona, Aisa na kuona, Aisa, yani Aisa amefuatana hivi. Sa Aisa sinaenda na line. Yes, na wewe ndio unajua siri. Aisa, endelea tu na usikufe roho. Wewe ndio unajua siri ni nini. Siri ni kuingia kwa draw mara mingi mingi, mara mingi mingi, mara mingi mingi. Wacha nitoke hapa juu nisimame vizuri. Wacha nitoke juu nisimame vizuri. Unajua hii baiskeli imetengenezwa ikiwa ya mademu, si ya machali kama mimi, ni ya mademu. Wacha nirudi pande ile, tuendelee na kusoma wenye wanaingia kwa draw. Haya, angalia hapa, tuendelee na kuona ni nani ameingia kwa draw ili tuende break. Nikirudi nakuja kupigia wenye wanajua siri. Najua uwezi ukagojea ate wewe unaambia mwenzako Haki ya Mungu, nikipewa hiyo pikipiki, nikipewa hiyo baiskeli, nikipewa hiyo gari ya mtoto, nikipewa hiyo baiskeli ya vijana, nitashukuru sana. Wapi? Ulisikia wapi mtu ambaye anaingia kwa saba kufuna kama hujapanda? Mpaka uingie kwa saba upande, upalilie, ikue ili ukuja ufune. Ulisikia wapi mtu mwenye nafuna bila kuingia kwa saba? Hata utabeba hii pikipiki na wewe mwenyewe haujaingia kwa saba. Wapi ulisikia hiyo? Uongo mtupu. Ingia kwa paybill hii yenye unaona hapa, uweke 40 67 921, account uweke jina yako, amount uweke shilingi 100, mpaka watoto wabebewe hii gari. Hebu sikieni watoto ikiguruma, alafu unaweka muziki, watoto wote hoye. Unasikiaje mtoto? Na iko namba na steering, sababu ni gari, hata wewe si unaiona. Hebu angalia kichwa yake, angalia mahali bonnet yake imefika hapa. Ndia hii bonnet yake hapa, ndia hii. Unaweka bagi yako hapa, unaweka tufiti yako hapa twenye unataka kubeba, alafu unabeba. Driver anaingilia kwa hii mlango, wewe ukiwa driver unaingilia kwa hii mlango, unaingilia hapa, unaingilia hapa, unaona? Naye conductor naye anaingilia hapa. Mkishaingia, kila mtu afunge mkanda yake. Conductor umwambie, wewe ukiwa driver uambie conductor wako funga mkanda, conductor afunge mkanda. Ubebe sister yako ama brother yako ama rafiki yako mwenye unapenda, mwingine afunge mkanda hapa. Yes, nataka niende breki. Nikienda breki, maana watu ni wengi sana, akina Frederick, akina John, akina Simon, akina Masi, akina Salome, akina Meja, akina nani huyu, akina Beatrice Kamau, akina Goge, akina Monica, nani huyu mwingine, Saus, Cyrus, nyinyi wote mko kwa draw na mko wengi. Koi na kuona, Sanabu na kuona, Safina na kuona, Jataro na kuona, Otieno na kuona. Yes, hao wote ni wale watu ambaye wako kwa draw. Ni wengi sana, siwezi wasoma saa hii. Wacha niende break. Na ukumbuke kipindi hewani ni Jamvi la Jamii, imedhaminiwa na hii maji. Kipindi hewani ni zawadiwa na Jambo TV, imeletwa na hii maji ya Mukeu, na lengo lao si mambo mengi, ni kukwambia asanti, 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 asanti sana juu ya kunywa maji yao. Mwenye duka wote wale watu ambao mnauza hii maji, nimeambiwa nikwambie asanti sana. Yes, na ndio maana na nyinyi mnaletewa hizi zawadi, hizi baiskeli, hizi gari za watoto, hii baiskeli za madem, pikipiki, kama vile unasiona zimejaa hapa kwa hii TV, zimewekwa hapo sababu ni zako na unarudishiwa mkono ili upate pikipiki moja, ili nisipee mtu mwingine aseme ati sijampea. Utafanya hivi: ingia kwenye simu yako, weka hii paybill, weke 40 67 921, account uweke jina yako, amount uweke shilingi 100. Na hii paybill yenye unaona ikikuja hapa ikipita, ndio hiyo unaona imesimama hapo kwa TV yako. Na nakwambiaga mara mingi mtazamaji wangu, shika simu yako namna hii inene, usifanye mambo kienyeji. Nenea simu yako, maana ulimi yako iko na baraka ya kulaani na ya kubariki. Ambia simu yako, wewe simu yangu, nilitoa pesa ili nikupate, na wewe nataka unifanye niwe tajiri, nipate hiyo pesa inapewanwa 20,000, nipate baiskeli, nipate hiyo pikipiki iwe ikiniingizia pesa, nipate gari ya mtoto. Yani nenea hiyo simu yako, inenee kabisa, mambo iwe sawa. Wacha niende breki. Kipindi hewani ni Zawadika na Jambo TV. Narudi sasa hivi, Usibanduke. Nikikuja nitakuja kujua ni nani ambaye ameingia kwenye draw hiyo yenye unaona hapo, mwenye ameingia mara mingi, ile amefikisha target ya kupewa pesa, kupewa hii gari, kupewa hii pikipiki ama hizi baiskeli. Unaona vile ni nyingi hapa kwa store. Endelea na kuweka 40 67 921. Account jina yako, amount shilingi 100. Ukifikisha target, mimi hakuna lingine, nakupa pesa 20,000, watu wanane, kila mtu 20,000. Narudi nikunywe maji ya mkeo, nikuje sasa hivi. Usibanduke.
Ĩno nĩ ceceni ya Jambo TV.
Maji safi yanayokata kiu, kusafisha viungo vya mwili, maji ya kunywa yaliyo na madini kama calcium, magnesium, potassium, kuongeza nguvu, kufanya ngozi iwe laini, kusafisha tumbo na kukupa lishe bora. Haya yote unayapata unapokunywa maji ya Mukeo Springs, kampuni iliyomakinika kwa kuuza maji safi ya kunywa na yanayoboresha kiwango cha afya mwilini. Maji haya waweza kuyanunua kwenye duka lililo karibu nawe kwa bei nafuu, kwa vipimo vya kuanzia chupa hadi mtungi wa lita 20. Mukeo Springs, your choice of clean and safe drinking water. Unaendelea kutazama runinga ya Jambo TV. Je, una biashara au jambo lolote ungetaka lifikie watu wengi? Jambo TV tunakupa fursa ya kutangaza tangazo lako kwa bei nafuu. Ili kufahamu mengi, wasiliana na sisi kupitia nambari ya simu 0741 112233, 0741 112233 au ujumbe kupitia email jambotvkenya@gmail.com. Biashara yako itajulikana na Jambo TV.
Alright, asante sana mtazamaji wangu juu ya kukubali hapo kunigojea niende break na nirudi. Watu ni wengi sana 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 sana, wale ambaye ninaona ambaye wameingia kwenye draw, wenye wanajua kweli hii maisha ni magumu, wanataka hii pikipiki, wengine wanataka pesa, wengine wanataka hii gari ya mtoto, wengine wanataka hii baiskeli, wengine wanataka weka ile gari ndogo za watoto kama vile unaonyeshwa hapa kwa TV. Maana hizi zote unaona tu ziko kwa store yetu, imeletwa na hii kampuni. Yes, hii kampuni ya Mukeo Spring Water ndiyo imedhamini kipindi yangu ya Jamvi la Jamii, na hata hiyo kipindi yenye imeisha imedhaminiwa na hii kipindi, na hata ingine yenye itarudi imedhaminiwa na hii maji, hiyo kipindi. Yes. Kwa nini tusiseme ni watu wa nguvu na tuseme wabarikiwe? Na hawa wamenipea pesa 80,000 ya watu wanne, kila mtu 20,000, 20,000, 20,000, kulingana na vile ukame wetu huko. Si mnajua hivyo? Si mnajua uchumi wetu vile huko? Kulingana na uchumi wetu, kila mtu apate 20,000, watu wanne. Mwingine apate hii pikipiki awe akibeba watu inamuingizia pesa, na ni ile pikipiki kubwa aina ya TVS ya gia 5. Tuko na baiskeli hapa ya mademu, tuko na gari ya watoto hapa, na ni ile gari kubwa, na tuko baka na zile ndogo kama vile unasiona hapa. Tuko na baiskeli ya vijana hapa, na hizi tu ni display. Vitu nyingi ni ile ziko kwa store. Angalia watoto hapa, sikia vile inagurumaga, si unaona ni kigari kikubwa? Hebu angalia kutoka mahali kichwa iko mpaka mahali buti iko. Angalia kutoka mahali buti iko mpaka mahali bonnet iko. Na hii ni ile kubwa, hata we mwenyewe unaona ni lori. Angalia tuko mpaka na zile ndogo hapa kwa screen zenye zinaonyeshwa, na hii yote ni yenyu. Hii watoto nataka hata wewe uendeshe gari kama mama yako ama baba yako, na kama kwenyu hakuna gari, hakuna mtu wako na gari, wewe ndio utakuwa wa kwanza. Ufungulie wengine na hao wawe na gari. Hebu sikia vile inaguruma. Unasikia? Na iko baka na steering ndiye hii, alafu unaweka kamuziki. Kwanza hapa kuna muziki napenda sana inaimba hoye hoye. Sikia. Ndiye hiyo. Wewe watoto hoye.
Alafu hii iko mpaka na Bluetooth. Iko mpaka na mahali ya kuweka flash. Unaweza kuja na wimbo ya Mutara Mujaiboro ile ya Chapo ama Ndauma Gwitu Karangatha. Yes, ukuje ama nyimbo zangu zote ile unataka, maana ni nyingi, udownload kwa YouTube ya Jaiboro, ukuje naye uweke hapa. Wewe ukienda kwa barabara unasikia ndauma gwitũ Karangatha ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria wĩra nake Ngai akĩndathima tondũ ndarĩ thome atoĩ akĩnyonia kũramata, mambo inakuwa sawa. Yes, mambo inakuwa wagwan kupitia hii gari. Unaenda tu ukisikia kamuziki, unabebea abiria wako. Wewe driver unaingilia hapa, driver unaingilia hapa kwa hiyo mlango, abiria wako naye anaingilia kwa hii mlango ingine hapa. Imefungiliwa na hii mguu ya pikipiki, haifunguki vizuri. Yes, unaona, unaingilia hapa, ukiingia unafunga mkanda, ukiingia unafunga mkanda na kondakta wako anafunga mkanda, alafu mnaangalia gari kama iko na chaji, maana hii haitumii mafuta. Usifikirie hata inaguruma kwa sababu inatumia mafuta. Si mnajua mambo siku hizi ni digital. Si mnajua hivyo? Kuna gari zenye zinatumia stima. Sasa hii ni moja ya kutumia stima. Hii unachaji kama simu na unachajia mahali popote na ulipii. Unajua kuna mwingine anasikiaga ati kuna gari inapelekwa mahali unalipia, ati kuna kituo mahali kituo fulani ya unapeleka gari unachaji unalipia. Ufikirie baka hii ni kama hiyo. Hii unaweka baka kama vile unachaji simu. Hii hauendi kulipia kuchaji. Hii unachajia mahali popote. Hii ni ya kuchaji, sio ya mafuta. Maana mtoto atatoa wapi pesa ya kununua ya kuweka mafuta? Msasi utatoa pesa wapi ya kuwekea mtoto wako kila wakati mafuta? Hii si ya kuchaji. Hii ni ya kuchaji, hii si ya mafuta. Yeni. Ukibeba moja hapa, hii gari hata ya watoto wadogo, maana hii ni ya mtoto mkubwa, tuko baka na za watoto wadogo. Ukibeba baiskeli ya pikipiki moja iende ikuingisiage pesa. Ukibeba baiskeli, ukibeba nini, nitashukuru sana. Nitashukuru sana. Ama ubebe pesa 20,000. Wacha nipigie watu simu na nitaona ni akina nani ambaye wameingia kwenye draw. Wacha nione ni akina nani ambaye nimetumiwa. Wacha nione ni akina nani ambaye nimetumiwa. Na kabla niingie kuona, wacha nione ni akina nani ambaye wameingia kwenye draw. Wacha nione ni akina nani ambaye wamekubali kuingia kwenye draw. Yes. Mimi nilikwambia bahati ya mwesio usilalie mlango wasi. Maana ukilalia mlango wasi utakuwa umekosea. Haki ya Mungu utakuwa umekosea. Sababu wewe hutaki kuingia kwenye draw. Hautaki kufanya nini? Au unataka kufuna, unasema kama ni mimi, ningependa kubeba hiyo pikipiki. Wengine wanasema mimi nataka pesa. Wengine wanasema nataka baiskeli, nataka hiyo gari ya mtoto, na hutaki kuingia kwa hii pay bill. Uweke 40 67 921 account, uweke jina yako, amount uweke shilingi 100. Na hii pay bill unaona inakuja ikiondoka, ndio hiyo unaona imewekwa hapo kwa TV yako, imesimama hapo. Ndio hiyo imewekewa hapo kwa TV inakaa, hiyo haiondoki. Yenye inakuja ikiondoka ni iko hapa chini. 40 67 921 account uweke jina yako, amount uweke shilingi 100. Fanya hivyo mara mingi mingi, mara mingi mingi. Yes, wacha nione ni akina nani hawa ambaye wako kwa draw, alafu tuone ni akina nani wenye nimetumiwa. Lendia na kuona. Yes, na kuona Masasta, na kuona. Na kuona huyu mwingine anaitwa Nasa na kuona. Na kuona huyu mwingine anaitwa nani? Monene. Monene na kuona. Na kuona na wewe unajiita Waithera na kuona. Yani watu ni wengi.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Hello. Yes, habari.
Mzuri.
Uko salama?
Salama sana.
Naongea na Mutua.
Mimi ndiye Mutua, Peter Mutua.
Oh, Peter Mutua. Naongea na wewe ukiwa wapi Mutua?
Niko hapa Machakos mahali kunaitwa Kathiani.
Oh, uko Machakos. Machakos ni Ukambani, eh?
Ni Ukambani.
Na Machakos ni county.
Ni kaunti ya Machakos.
Oh, uko county ya Machakos, Gathiani.
Kathiani.
Ehe. Mutua. Wewe unafikiria nimekupigia kwa sababu gani?
Ninakuona hapa kwa luninga na ninaona kama unaniitia pikipiki.
Sijakuitia pikipiki, lakini umekosea kidogo sana. Maana pointi zako asikufika. Lakini kama ungekubali hizo pointi mbili, sitakwambia ni ngapi imebakia, lakini ni mbili tu. Kama hizo mbili tu ungiruka, haki ya Mungu pikipiki ingekuwa Ukambani.
Ningaipata.
Ungeipata. Lakini sasa pole, lakini sitakuacha hivyo. Sema na Kikamba 20,000.
Ngili mbau.
Yeah.
Ngili 20.
Ngiri 20.
Ngili 20.
Hiyo ni kusema na Kikamba. Haya, sasa ngiri
Ngili 20.
Ngiri 20. Yaani 20,000. Hiyo ni yako.
Asante sana, nimeshukuru.
Yes. Hebu ambia watu na Kikamba waendelee na hii mchezo ya Jambo TV.
Okay, asante. Nimea yuna Kikamba andu mako kwito Kathiani. Nende na kuthauka muthako uyu wa Jambo TV. Ni tondu nye yu ninanengwa ngili mbau. Ni waguo.
Sasa waambie wawe na wakati mzuri na Kikamba.
Mwetha no na mwetha na muthenya museo.
Muthenya museo.
Kana wio museo.
Sawa. Hata wewe uwe na muthenya museo.
Ni nesa.
Ni nesa.
Ni nesa mwa. Nasia ni muvea nundu ona wa kunenga ngili mbau.
Ye.
Nasia ni asante muno.
Asanti. Barikiwa sana, usalimiane Machakos.
Amen.
Watu wa Mungu. Unaona pesa imeenda kule Gathiani Machakos. Amesema Gathiani. Pesa imeenda huko Gathiani Machakos. Na wewe umekaa tu hapo. Bas, mimi sasa nitasemaje? Nitasemaje mimi? Si niseme tu aliye na bahati abebe. Sasa wewe pikipiki nataka ubebe. Unaona huyo amekosea tu na pointi 2. Wewe kwa nini hutaki kubeba hii pikipiki? Kwa nini hutaki kubeba hii baiskeli? Kwa nini hutaki kubeba hii gari ya watoto? Watoto msikubali hii gari iende na mtu mwingine ni wewe. Kwa nini mtaki kubeba hizi baiskeli? Hizi vitu zote zimejaa hapa nyuma yangu. Kwa nini hamtaki kuzibeba hizi vitu jameni? Haya. Wacha tupigie huyu mwingine.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Yes. Hello.
Yes.
Yes, Mr. Onyango.
Yes, niambie nisikie.
Habari yako?
Niko salama kabisa.
Unaongea na Mutara Mujaiboro kutoka hapa Jambo TV katika kipindi hii ya Saidika na Jambo TV.
Hata nakuona hapa tu sahi sahi.
Wewe na unaniona ukiwa kaunti gani ama ukiwa wapi?
Niko tu hapa Kisumu.
Au uko Kisumu?
Niko Kisumu.
Kisumu ni kubwa.
Niko hapa tu Kisumu mahali naitwa Kondele. Sijui kama umeisikia Kondele.
Kondele na kujua. Kondele nimewahi kuja Kisumu town. Nikakula samaki hapo. Nikaenda Kondele. Kwa mama mwingine kulikuwa kunaitwa kwa mama Akinyi.
Oh.
Nikakula samaki. Unajua mtu akienda kaunti kama hiyo, na tunajua hiyo ni kaunti ya samaki, lazima mtu akule kenye ukulagi huku kwingine.
Ya.
Sasa Mr. Onyango, unafikiria nimekupigia kwa ajili gani?
Yes. Mimi kulingana na venye nimeona simu yako ni kama nimewin ka kitu kama hiyo TVS.
Hii pikipiki.
Hiyo pikipiki aina ya TVS hiyo. Ya.
Ndio ulikuwa unataka.
Kabisa kabisa, ndio maana nimecheza mara mingi sana ili nipate hiyo.
Sasa hiyo mara mingi umekosea na pointi 4 peke yake.
Wow, Jesus.
Na siku kuchocha umekosea na pointi 4 kulingana na vile nimetumiwa nini hapa kwa simu. Sasa mtu akikupaka mafuta usimupake nini?
Yeah.
Usimupake jifu.
Yeah.
Sasa mimi sitakuacha bure. Nitakuachia 20,000.
Oh my God. Hey, asante sana mtaalamu.
Yes.
Hey, asante sana. Hey, sasa hey, unajua nimeona hiyo simu yako mpaka nikasema hey, labda hapa kuna kitu mzuri ya maana sana.
Ndio. Ulikuwa unataka pikipiki lakini pointi 4 ndio umeanguka naye. Kama hiyo mara 4 ukiendelea uendelee uendelee, sasa uliweka wewe ukasimama. Sasa wewe pikipiki ingekuwa yako, lakini ngoja nikwambie. Nikuibie siri ama niache?
Niibie siri venye naweza fanya.
Sasa siri ni usilale, uendelee kufanya hivyo mara mingi mingi mara mingi mingi. Kesho nikija wakati kama huu, nikipewa jina yako, nikupee hiyo pikipiki unataka.
Hiyo ni kitu iko kwa akili yangu yote.
Akili yako yote iko kwa hii pikipiki.
Ya, hiyo pikipiki juu nataka nikisambaza hizi samaki zangu hizi kwa beach hizi. Natumia pikipiki. Nikienda mahali kuchota maji natumia pikipiki.
Kwani unafanyaga kazi ya samaki?
Sinauza samaki. Na supply.
Oh. Unahusia samaki, oh, unapikanga? Nikikupigia uniambie mahali unahusia, sababu najua hivi karibuni nitakuja huko Kisumu.
Sawa sawa, karibu kwa hoteli yangu ukikuja.
Sitaki uitaje jina hapa.
Sawa sawa.
Maana utaambiwa ulipie.
Sawa sawa.
Sasa hebu ambia watu wa Kisumu na Kijaruo, hii mchezo wa Jambo TV ni mzuri. Umekula pesa.
Awacho niya joneno mawinjo Jambo TV kendo maneno ni tugo mwatugo Jambo TV ni en tugo ma ukweli kendo en adieri nikech aseteme an be ne atemo atema kaka dhano tem to ayudo ni en gima adieri. Koro sani but nadwaro pikipiki no, lakini koro point 4 go baya to ang'e malong'o ni kendo adwa chak pesa ma ayudo 20,000 ni adwa chak aketo matin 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 nyaka ayud, nyaka make sure nayude. En adieri, en gima adieri. Sawa sawa, nimemaliza.
Unajua mimi nimesikia tu mateni mateni.
Nimeshukuru sana mimi.
Nimesikia tu mateni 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 mateni. Hakuna kitu kingine nimeelewa hapo. Hiyo mateni mateni ni kusema nini? Ama umetutusi?
Hapana. Nimesema hiyo matin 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 matin. Ni nitazidi kuweka, nitazidi kucheza kila siku kidogo kidogo kila siku.
No, dia matien, dia matien matien.
Matin matin.
Oh, matin matin.
Yeah.
Sasa watu wote muwe mkicheza matien matien.
Yeah.
Yes. Umesikia tumeambiwa pale na huyo jamaa matien matien.
Sasa.
Hiyo ni kusema mara mingi mingi. Si ndio umesema?
Yeah.
Matien ma?
Matin matin.
Yes. Tuambie good night na Kijaruo.
Uriti uru ma odhiambo sani, unind maber, lakini kik usahau gi tugo mar Jambo.
Yes. Asante sana. Usalimiane Kondele sana na nitakupigia kujua kama hiyo pesa yako imefika. Nitakupigia sasa hivi nikitoka kwa studio, sawa sawa?
Sawa sawa, asante sana, nimeshukuru sana.
Alafu uniambie kwenye unahusia hiyo samaki nikuje ni kupromote hata na mimi nikikuja Kisumu. Maana hivi karibuni kama wiki moja kuna kipindi inaitwa Jamvi la Jamii na ninakuja kusukua huko Kisumu.
Okay.
Yes.
Utanipata?
Haya, asante.
Sawa sawa.
Mateng mateng. Mateng mateng.
Yes, tumeambiwa hivyo. Hata hiyo ni kusema mara mingi mingi. Mateng mateng. Mateng mateng. Yeah? Kwa hivyo mtazamaji wangu, mateng mateng, hii paybill uweke 40 67 921. Account uweke jina yako. Amount uweke shilingi 100. Mateng mateng. Yes, tumeambiwa hiyo ni kusema mara mingi mingi. Haya, wacha tupigie huyu mwingine.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Yes, huyu ni mama. Hongera sana mama, maana wewe hujakula pesa ila umekula gari hii ya mtoto. Saa ingine wamama wako na bahati. Halo, habari? Habari, naongea na nani?
Mzuri. Unaongea na Fatuma kutoka Mariakani.
Fatuma kutoka Mariakani.
Mm.
Mbona unasikika umekuwa na furaha ulipoona simu yangu? Kwani umesikia nikisema?
Sijasikia lakini nimefurahi tu nilipoona simu yako nimefurahi tu.
Eh, sasa unafikiria Fatuma nimekupigia kwa sababu gani?
Mm. Ehe. Nafikiria umenipigia kwa sababu nimeshiriki kwa hiyo mchezo, kwa hivyo naona nimepata hiyo pikipiki. Ndio maana umeona nilipopokea simu nimepokea na furaha tayari.
Umepata hii pikipiki?
Eh.
Ulikuwa unaitamani?
Nilikuwa sio kwamba kuitamani, nataka kabisa ili niweze kufanyia kazi iweze kunisaidia na watoto wangu.
Eh.
Mm.
Sasa Fatuma, pole sana, haujapata nafasi ya kupata pikipiki leo kwa sababu pointi zako hazijatosha kulingana na vile nimetumiwa kwa hii simu yangu na wenye wanakoroga koroga machine, lakini pointi zako zimetosa kubeba hii gari ya mtoto.
Mhm. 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 Ehe. Ehe. Ai, yani nimefurahi sana. Asante sana. Yani nimefurahika sana. Kwa sababu niko na mtoto hapa nyumbani, nikimpatia zawadi kama hiyo atafurahi sana. Kwa kweli asante sana.
Sasa Mungu ameona mawazo yako akaona unataka hii gari inaguruma,
Mhm. Na amenipatia nyingine.
amekupatia hii inaguruma. Hebu sikia nikigurumisha.
Mhm. Kwa kweli nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Umesikia? Umesikia?
Nimesikia eh.
Hebu sikia honi yake. Umesikia?
Eh, ndio nimesikia.
Sasa hii ni yako.
Asante sana.
Sasa na vile uko mbali, Mariakani si iko Mombasa?
Eh.
Ama nimekosea?
Eh, Mariakani iko huko.
Sasa na vile uko mbali, hii nikutumie ama utakujia Nairobi?
Ehe. Hapana, usinitumie.
Oh, umenipea?
Mimi kesho sijakupea. Kesho nitakuja Nairobi, kuna vitu vyangu vya biashara ninakuja kuchukua. Kwa hivyo nikifika hapo Nairobi, nitafika kabisa hapo kwa studio ili niweze kupokea zawadi yangu mwenyewe.
Unakuja Nairobi sehemu gani?
Nitakuja Nairobi hapo Eastleigh hapo.
Oh, Isiri.
Mm.
Kwa hivyo huwezi niachia?
Hapana, hiyo ni zawadi yangu nimeshinda mwenyewe, wacha nipelekee mtoto wangu afurahi.
Eh.
Mm.
Uko na mtoto eh?
Niko na mtoto.
Kijana ama msichana?
Niko na mtoto kijana.
Eh.
Eh.
Hebu msalimie na lugha yako ya mama. Wewe ni lugha gani?
Mimi ni Mdigo.
Wewe ni Mdigo.
Mm.
Salimiana, hata tusalimie sisi wote na Kidigo. Tuambie habari yenu na Kidigo.
Bado ni mdogo, hawezi ongea lugha yetu huyo mtoto. Kwa hivyo huwa mara nyingi namuongelesha Kiswahili.
Ndiye nakwambia.
Ehe.
Sasa sisi wote wa Kenya tusalimie na Kidigo, utuambie habari yenu.
Mm. Mm.
Eh.
Kusalimiana yani kikwetu tukiwa familia tunasema togolani.
Eh. Eh. Sasa hiyo umesema Togororani, umetusalimia kifamilia.
Hiyo ni kusalimia, yani wakikutana hao familia na hiyo kabila.
Sasa mimi nisalimie mimi kama mimi Mutara Mujaiburu.
Sasa hiyo ndio salamu tunatumia.
Au Tagororani.
Eh.
Sasa nisalimie mimi.
Ndio nakwambia togolani. Yaani hiyo togolani
Na mimi nilijibu aje?
hiyo ina maana
Eh.
yani muko vipi, munaendeleaje? Kwa hivyo wewe utanijibu salama.
Oh. Oh, basi nisalimie.
Togolani.
Salama.
We, ndio hivyo.
Haya, sasa ambia wa Kenya na hiyo Kidigo umeshinda hii gari.
Mhm. Mhm.
Kwa kweli nimefurahi sana, yani nikafurahi sana kwa ukala nkashiriki uno mchezo na Mwenyezi Mungu akanisaidia ngaweza kupata ino zawadi. Kwa kweli nikafurahi sana, maana jataiye mwanangu kokaya pia ndasikira raha sana.
Imeisha. Asante sana. Sasa sijaelewa vile umesema, lakini nimesikia raha sana, nikajua hiyo umesema umesikia raha.
Haya. Nimewaambia nimefurahi sana kwa sababu nimeweza kushiriki huu mchezo na nimeweza kupata hiyo zawadi. Nikipeleka kwa nyumba mtoto wangu atasikia raha sana.
Sasa kesho, si umesema unakuja Nairobi?
Kesho ninakuja Nairobi kuja kuchukua vitu vyangu vya biashara.
Tunapanga na management, kesho utakuwa hapa kwa studio.
Ni sawa.
Tutajua vile utafika hapa kwa studio.
Ni sawa.
Hiyo usijisufurishe naye sasa.
Ni sawa.
Hiyo sisi ndio tutasufurika mpaka ufike hapa kwa studio.
Aya, ni sawa.
Na vile utarudi mpaka kwenyu ni sisi tutasufurika.
Ni sawa, asante sana. Yaani nimefurahi sana.
Kwa hivyo kesho ukuje umejipanga kuonekana kwa TV.
Ni sawa.
Ni sawa sawa?
Ni sawa kabisa. Nimefurahi. Yaani sioni shida kuonekana kwa TV kwa sababu nitaondoka na zawadi ya mtoto wangu.
Haya basi niambie wakati mwema na Kidigo.
Wakati mwema?
Uniambie na huyo lugha yenu na wakati mwema.
Tunaongea tu ya Kiswahili tu, uwe na jioni njema.
Haya, na wewe uwe na wakati mwema.
Sawa, asante.
Mungu akupende na akulinde, na zaidi ya yote uishi milele.
Amin.
Amen. Mtazamaji wangu, umesikia sasa hii gari imeenda moja kwa moja mpaka Mombasa. Yes. Najua watu wa Mombasa ni wale wanaongeanga, wanaongeaga, unasikia wanasema sisi tukiwa Mombasani, Mombasa raha. Si unawasikiaga ule mtangazaji anaitwa Banti Adhimani akiwa hapa Jambo TV ya asubuhi akikuletea ile kipindi ya Kutaradadi. Vile anaongeaga. Mimi mtoto mzuri, binti ya Adhimani, mtoto ameubwa akaubika. Yaani watu wa Mombasa wanaongeaga sijui umewahi wewe sikiza binti ya Adhimani asubuhi saa 4? Hebu kesho kila siku wa saa 4, kila siku saa 4 kuanzia Monday to Friday. Unasikia anakujaga hapa anasema mimi ni binti ya Adhimani, mtoto mzuri, ameubwa akaubika, sasa nimekuletea pesa. Sasa pikipiki imeenda Mariakani, yani hii gari, na bado hasijaisha. Hizi zote unaona hapa ni senyu. Hizi zote unaona hapa ni senyu. Kwa hivyo hii ni display. Hii ni display, mambo itakuwa sawa. Kwa hivyo wacha tupige simu tujue huyo mwingine mwenye amekula pikipiki ama amekula pesa ama hiyo ingine. Wacha tuone.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
0726 204. Margaret, pokea simu. Wewe uko na bahati, shilingi 20,000 ni zako. 20,000 ni zako kwa kukubali kuingia kwa hii pay bill, kuweka 40 67 921 amount, ukaweka shilingi, ukaweka jina yako, account ukaweka jina yako, amount ukaweka shilingi 100.
Please record after the beep. Press any key to stop the recording.
Hii igi, hii ya igi. Margaret, uyuko serious? Wacha tupige tena, wacha tupige tena. Inaniweka forwarded. Hii ya igi inaniweka forwarded, halafu inakaa kabla iongee. Hii haiongei.
Margaret, simu yako inaweka mtu forwarded na iongei. Haya. Margaret, wacha nikupigie mara ya mwisho. Wacha nikupigie mara ya mwisho. Wacha nikupigie mara ya mwisho. Maana inaruhusa mtu forwarded. Margaret, simu yako umeingia naye kwa draw, halafu ikasima moto ama ni network ama ni nini? Lakini usijali.
Please record after the beep. Press any key to stop the recording.
Simu nasikia watazamaji wangu, imekataa kuingia, inaingia kwenye forwarded. Wacha nipigie, wacha nimpe huyu mwingine wa mwisho. Wacha nimpe huyu mwingine wa mwisho. Wacha nimpe huyu mwingine wa mwisho. Na huyu wa mwisho, wacha nimpe huyu mwingine wa mwisho. Na hata huyu naye amekula pesa. Sara, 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 na wewe umekula pesa. Wacha na wewe tukupe. Hata wewe ni namba yako nitasoma. Sita sida nikikupigia maana naambiwa masaa yangu imeisha. Sara 0716 mwisho ni 063. 0716 063 mwisho. Sara, hongera sana. Hongera, hongera, hongera sana. Na nyinyi wote ambaye mmeshinda, hongera sana. Nyinyi ambaye hamkushinda msijali. Kesho masaa kama haya niko hapa. Uwe na bahati uonenee simu yako vile nilikwambia, uwe ukinenea simu yako unaiambia simu wewe uko hapa unitajirijize. Wewe simu uko hapa mimi nipokee pesa. Wewe simu ni uko hapa niishi maisha mazuri. Kesho nataka hii pikipiki iende, na kesho naleta mgeni hapa mwenye amekula hii gari. Kesho tutakuwa naye hapa kwa studio. Mmesikia natoka Mariakani Mombasa na anakuja Nairobi Isiri kukujia vitu ya duka, sijui mizigo yake ya kasi, na kesho nitamleta kwa studio. Sababu umesikia amesema atakuja kwa studio. Kwa hivyo mimi nitakwambia uendelee na kuweka hiyo pay bill. Na ndio hiyo imewekwa hapo kwa TV yako, hiyo imesimama hapo. Uendelee na kuweka 40 67 921 account, uweke jina yako, amount uweke shilingi 100. Usikufe roho, ukikosa leo si kusema kesho utapata. Mimi nakutakia wakati mwema, nikwambia nakupenda. Mimi naitwa Mutara Mujaiboro, kipindi hewani ni Zawadika na Jambo TV, na zaidi ya yote muishi milele. Nawapenda sana.
Ĩno nĩ ceceni ya Jambo TV.
Maji safi yanayokata kiu, kusafisha viungo vya mwili, maji ya kunywa yaliyo na madini kama calcium, magnesium, potassium, kuongeza nguvu, kufanya ngozi iwe laini, kusafisha tumbo na kukupa lishe bora. Haya yote unayapata unapokunywa maji ya Mukeo Springs, kampuni iliyomakinika kwa kuuza maji safi ya kunywa na yanayoboresha kiwango cha afya mwilini. Maji haya waweza kuyanunua kwenye duka lililo karibu nawe kwa bei nafuu, kwa vipimo vya kuanzia chupa hadi mtungi wa lita 20. Mukeo Springs, your choice of clean and safe drinking water.